Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Lokoma TV? Sisi tunakupenda sana na tunakushukuru kwa kuendelea kutufuatilia hapa Lokoma TV, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi tunakuomba subscribe katika YouTube channel yetu hapo ili kuwa moja kati ya mshikaji wetu. Hii hapa ni recap kutoka hapa Lokoma TV. Mimi ni Mr. Patrick, kama kawaida yetu niko hapa na Snad Junior, Genius himself.
Oh yes.
Yeah, sure. So jamani, kwenye recap leo hatuwezi kwenda tofauti kwa sababu hii wiki yote ni wiki ya majonzi, tunaweza kusema hivyo.
Oh yeah, sure.
Kwa hiyo hatuwezi tukaenda in a different way au hatuwezi tukaongelea vitu vingine wakati bado masikitiko, huzuni na hata yale machungu bado yapo.
Yeah,
So tukisema hivyo tunamaanisha hapa kufuatia kifo kilichotokea cha mwigizaji nguli kabisa na wa kitambo na mwenye uwezo mkubwa sana wa maigizo kufariki dunia.
yeah, for sure.
Hili ni pigo kubwa sana kwa wafuatiliaji wa Bongo Movie, kwa wafuatiliaji wa sanaa hii tangu ilivyokuwa inaanza mpaka sasa hivi.
Yeah,
Ni masikitiko sana.
for sure.
Na kwa mara nyingine tunaweza tukasema tumepata pengo ambalo ni ngumu kuzibika. Sidhani kwamba litakuwa rahisi kuzibika.
For real.
Iliwahi kutokea kwa marehemu Steven Kanumba, mpaka sasa hivi tunaishia tu kusema huyu anaigiza kama Steve Kanumba, huyu anaigiza kama Steve Kanumba, lakini bado hatujampata yule Steve Kanumba ambaye tulikuwa tumemzoea.
Yeah, sure.
Watu hawawezi kufanana duniani, lakini so, ndo maana tunasema haya mapengo ni ngumu sana kuzibika sana.
Yeah, for real. Yeah, tena ukizingatia mtu kama Grace Mapunda, unajua ni mmoja kati ya wamama ambao nafikiri wameinspire vijana wengi sana kwenye game ya kuigiza, lakini pia wamama hawa wako wachache sana ambao wanafanya sanaa ya maigizo na kufanya kwa uwezo ambao alikuwa nao Grace Mapunda.
Sana sana sana, ambao wana uwezo mkubwa
So tunasema tu Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi.
na muendelee kumpumzisha kwa amani kwa kweli.
Yeah.
So recap yetu leo tuna nia ya kuzungumzia juu ya ushirikiano wa wasanii. Ushirikiano wa wasanii. Tukianza na hivi Snadi, unahisi labda ushirikiano wa wasanii hapa tuseme wasanii wa Bongo Movie, wala hatusemi wasanii wa Bongo Flava, wasanii kwa ujumla wana ushirikiano?
Yeah, wasanii kwa ujumla. Yeah. Mimi naweza nikasema wasanii wa Bongo Movie wana ushirikiano sana. Kivipi? Ukienda kwenye ikitokea msiba let's say wa mwanamuziki, utaona wasanii wengi sana wa Bongo Movie wanaenda ku show up.
Bongo Movie, yeah.
Lakini imekuwa tofauti kidogo kwa upande wa wasanii wa muziki. Mara nyingi wamekuwa hawajitoi sana kwenye misiba. Wasanii walio wengi huwezi kukutana nao kwenye misiba, utakutana nao kwenye bata, kwenye mapati na nini.
Wa muziki, yeah.
Lakini yeah, inapokuja swala la msiba inakuwa ni ngumu sana kwa wasanii kujitoa kwenye misiba, umeona. Lakini kwa wasanii wa Bongo Movie for real, mi niseme kongole kwao kwa sababu wamekuwa wakijitoa sana and of course inaonekana kabisa ni watu ambao wana umoja na wana vyama ambavyo vile vinaongoza.
Wana upendo.
Sasa kwenye upande wa muziki sijajua, umeona, kwa sababu recently tumekuwa na matukio hayo ya misiba, alifariki yeah, marehemu Dida, wasanii wa muziki hawakuwa wengi, mwigizaji Pembe, yeah.
Iliyofuatia. Pembe, mwigizaji pia. Wasanii wa muziki hawakuwa wengi.
Kwa hiyo kiukweli wasanii wa filamu wamekuwa wakishikana sana, na kama jana ulifika pale Leaders kwenye msiba wa Bikawele ama Grace Mapunda, uliona the way ambavyo wasanii walikuwa wengi, wasanii wali show up, yeah, walijipanga, yani unaona zile kamati, yani wasanii walijipanga na kila kitu kilienda fresh, unaona eh?
Wa Bongo Movie, yeah.
Lakini kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava kwa siku ya jana, of course mimi wachache nimeona Chino, of course nimeona Chino peke yake, nani mwingine?
Tunaweza tukasema walikuwa wachache. So hivi sababu unaweza kesi, sababu ni nini mpaka inatokea there is a way kwamba wasanii wa Bongo Movie ndo wanaongoza kwa ushirikiano au wanafanya vitu kwa kushirikiana? Kwa sababu kwa 95% ya msiba wa Grace Mapunda umesimamiwa na wasanii wenzake wa Bongo Movie, lakini wasanii wa mziki wa Bongo Flava ambao wameenda kushow up kwenye msiba huo ni wachache sana. Mimi si tofautiani na Snadi kwa sababu pia mimi mawazo yangu yako hapo hapo. Kwa upande wangu mimi pia naona hivyo. Naona kwamba wasanii wa muziki wa Bongo Flava wapogo nyuma nyuma, na ili swala hata kwenye ile faraja ya tasnia
Yeah, what I say man, yeah, sure.
Steve Nyerere alilizungumzia akasema, akampa shout out Fid Q if I'm not mistaken, alikuwepo.
Yeah, Fid Q alikuwepo, Barnaba alikuwepo, yeah,
Kwa hiyo Barnaba akampa shout out Barnaba na Fid Q akamwambia hongereni sana, maana nyinyi wasanii wa muziki mnakuaga nyuma sana, ni wagumu kujitokeza kwenye matukio ya wengine.
for sure.
Na hili pia limeonekana kwenye msiba huu wa Grace Mapunda, kwa sababu kwenye msiba huu msanii pekee Ambaye mkubwa wa Bongo Flava ambaye ame show up na tumemuona ni Harmonize.
Yeah, Harmonize alienda nyumbani kwa marehemu pale akatoa pole na
Alienda nyumbani kutoa pole. Sa hatujui ile usaidizi, kwa sababu mi nadhani huu msiba ni wa Tanzania, na kama tukisema huu msiba ni wa Tanzania wote, tunaweza tukasema huu msiba ni wasanii wote unawahusu. Mi sikutegemea kuona kwamba kwenye kamati wamejaa Bongo Movie alafu hakuna Bongo Flava.
Yeah, you see that. Yeah, for sure.
Sijategemea, ila nilitegemea kuona Bongo Flava kuna watu ambao wanajua sana kuongoza vitu na vikaenda straight forward.
Yeah, for real.
Kwa nini hawakushirikiana na hawa watu wa Bongo Movie ili vitu viende sawa? Kuaga basi. Kwa nini wajitokeze wasanii wachache wakati ni wengi tunawajua na wanaposti kwenye mitandao? Like mtu anaposti Insta story, mtu anaposti, yani watu it's like wanasema tu jamani, huu mwezi umekuwa mbaya sana, huu mwaka umekuwa mbaya sana, huyu mama alikuwa anafanya vizuri.
Yeah, jana. Yeah.
Kwa nini usiende? Kwa nini usiende kumuaga pale na wewe ni msanii?
Jana, yeah, for sure. Jana tulikuwa tunapiga story na Zembwela Babu. Tulifanya naye story kupitia hapa hapa Lokoma TV. Nafikiri exclusive ilipanda leo, kama mtu ukipita hapo unaweza ukaiona. Na moja kati ya swali ambalo tulimuuliza ilikuwa ni kuhusiana na kuto kuonekana kwa msanii let's say kama Diamond kwenye misiba hii ya hivi karibuni. Zembwela aliongea vizuri, nilimuelewa. Alisema kwamba sherehe na msiba ni tofauti. Yaani sherehe ni kitu kinapangwa kwamba like bana, mwezi wa 12 tutakuwa na sherehe, tutakuwa na harusi labda ya Mr.
Inapangwa tangu mwezi wa 5.
Patrick. Yeah. Watu wanajiandaa, usipoenda kweli ulipewa mwaliko, lakini msiba mara nyingi hauna taarifa. Wasanii wengi wamekuwa ni watu wa kufanya shows. Unakuta mtu labda msiba umetokea, labda yuko nje ya nchi. Of course unaweza ukaelewa kitu kama hicho, umeona.
Yeah.
Lakini hii kutokuja kwa wasanii wengi, yani kuwa sana lundo la wasanii hawajaja, yeah, for sure, yeah, yani kiukweli,
Alafu kwa tunavyoangalia wengi wapo hapo, wapo hapa. Yaani wengi wapo hapa. Yaani tukiamua tutaje hapa baadhi ya wasanii ambao walikuwepo na hatujawaona msibani, yo, you be shocked.
yeah, for real, so sio sawa, yani kiukweli sio sawa, yeah.
Yeah. So hayo ni maoni yetu, tunaona ushirikiano upo sehemu moja. Wewe mtu ambaye unafuatilia Lokoma TV sasa hivi, tuambie unaona je, kuna ushirikiano wowote au na nyie tena mawazo yenu ni kama yetu au labda mnahisi mnawaonea bwana wasanii wa Bongo Flava wanakuwaga busy? Nyie tuambieni na nyinyi maoni yenu hapa kwenye comment, lakini hayo ni kutoka kwetu sisi hapa. Hii hapa ni recap kutoka hapa Lokoma TV. Ulikuwa na mimi hapa Mr. Patrick pamoja na Sna Junior, Genius himself. Snadi, kuna chochote cha kuongezea kabla hatuja sign out?
Yeah, nilikuwa nataka niongezee hapa nisemeje. Kwa mfano kwenye umegusia hapa kwenye Faraja ya Tasnia. Unajua Faraja ya Tasnia iliandaliwa na Steve Nyerere, lakini haikuwa ni mahususi kwa watu wa Bongo Movie. Kama unakumbuka picha zilizokuwa zimewekwa pale kwenye ile tukio, hadi wanahabari, watu wa Bongo Flava, wakina Gazila, wakina Mangwea, yeah.
Hadi watu wa Bongo Flava walikuwa wengi sana. Yeah. Yeah. Yani tukisema tasnia tunazungumzia anything that's include ya chochote kile kinachohusisha sanaa.
Tasnia ya entertainment ya Tanzania, habari na nini, yes. So ilikuwa ni kwa wote, lakini Bongo Movie ilikuwa kama ni tukio lao. Yani naona kama wasanii, sijui, siwezi kuvaa viatu vyao, lakini naona kama walibeba kwamba bana, hii skanda Steve, hii ya Bongo Movie. You see that? So haikuwa sawa. And of course tujitoeni jamani kwenye matukio ya kijamii. Nafikiri sehemu nzuri ya kukutana ni misibani zaidi, sio tukutane tu kwenye bata.
Kwa sababu kwenye sherehe utachagua watu.
Yeah, for real.
Utachagua watu kwamba huyu ni mwalike, huyu ni mwalike, huyu ni simwalike.
For sure.
Lakini kwenye msiba it's either umealikwa au hujaalikwa, you have to go.
Au hujaalikwa. Yeah, man. Got my point.
Yani inabidi uende.
Jana nilimuona pia the legend Banana Zorro, nilimuona msibani. So ni wachache umeona eh? Yaani unaweza kuhesabu kama Chino, Banana Zorro alikuwepo.
Yeah, sure. Banana Zorro hata ile Faraja ya Tasnia pia alikuwepo. Sio kwa sababu dada yake Maunda Zorro alikuwepo pale, lakini ni mtu wa kujitoa.
Yeah, ni mtu wa kujitoa for real, umeona eh?
Yeah.
So wasanii jamani, wajitokeze kwenye misiba na vitu kama hivyo. Kweli of course kuna time tunaelewa msiba mtu umemkuta lese labda yuko nje ya nchi na nini, huwezi ukaforce, lakini kumekuwa na wasanii wachache, yani kumekuwa na ombwe la wasanii wachache sana kwenye misiba hususan ya watu maarufu. You see, kama mtu haendi kwenye msiba wa watu maarufu, vipi kama akifa jirani yake tu ambaye si maarufu, atakuwa anaenda?
Yeah, sure. That's a question.
That's the question, bro. We signing out.
So, si tuna sign out. RIP to Grace Mapunda, limekuwa pigo kubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani.